Hello, hello, mumeshindaje? By now, at a time like this, Senior Dave atakuwa mahali fulani akijiuliza nilijipataje hapa ndani, nilikucha kuchache mpaka nikajipata in this situation. I can tell you, maana mimi huwa nina feel wakati jambo ama kitu fulani hakiendi vizuri, I can feel it. Na Senior Dave sasa hivi atakuwa anakaa hivi, anajaribu kufikiria kumeenda aje. Yaani umewahi jipata in a situation whereby unaweza ukakaa hivi mpaka unajiuliza, kwani kuliendaje mpaka mimi nikajipata niko hapa? That is the situation which Senior Dave ako ndani by now. Maana yale mambo ambayo yanaendelea kutendeka si rahisi. Naomba uweze kutulia pamoja na mimi niweze kukuelezea ilianzaje, ni nini kimefanyika na ni nini kinaendelea, na tuweze kujua kiukweli Senior Dave. Anyway, kuambia jambo moja kidogo. Kuna watu ambao nimekuwa nikiongea na wao, wengi wamepiga simu kwa zile magonjwa ambazo niliweza kuelezea. Sasa basi, kuna wengine waliniambia magonjwa ya unapata sehemu za siri yasiko vizuri, kama kwa wanawake, hii picha yenye nimeweka hapa, kuna fungal zinawasumbua sana, na pia wanaume kuna hii dawa nyingine hapa ya pili. Kama unataka dawa ya kuongeza nguvu za kiume, siko kwa wingi, na dawa ambazo ni smart, ambazo hazina side effect yenye inaweza ikakusumbua. Pigia mimi simu tusaidiane bwana. Sasa turudi hapa tuweze kuangalia Senior Dave ndio huyo amekuwa kidnapped, ndio huyo ametandikwa huko, ndio hawa wamedhalilishwa kama vitoto ama tuseme vibii wakiwa na DCI Njagi. Lakini haya mambo yote kuliendaendaje? Hiyo ndio kitu nataka tuweze kugundua hapa sasa hivi. So kama unaangalia na ucha subscribe, naomba ufanye hivyo, maanake kuna kitu muhimu ambacho kiko hapa. Hii kesi ya hawa magaidi ilikuwa inafuatiliwa na Senior Dave pamoja na DCI Fred, lakini all of a sudden tukaona DCI Fred ameondoka na DCI Njagi ameweza kuingilia hii kesi. Naomba uendanishe pamoja na mimi pole pole ili uweze kuelewa zaidi chenye ambacho ninaongea hapa. Wakati tuliona hiyo change, tulikuwa na Uncle Simeon, tukaangalia tukasema hapana, things are not good. Tukaanza kuangalia na kutafuta ni nini kinachoendelea. But anyway, yaliendelea mpaka imefika hapa sasa, DCI Njagi kuchukua kesi, ndio huyu wakaenda kwa msitu. Nikamwambia DCI Njagi, don't think, usifikirie wale watu ambao umeingia kupishana na wao ni watu kama yule pasta na yule pasta Veki na ile kanisa ya kukurana. Nikasema hapana, DCI Njagi, hapa you need to be more careful, na inafaa uweze kujikusanya vizuri ili uweze kufikia haya mambo yenye yako hapa. Ile kitu yenye DCI Njagi alikuwa na target na ile kitu yenye ilikuwa ni tumaini lake ni bunduki. Maana yeye mwenyewe alikuwa anajua hakuna kitu chenye kitaweza kunishinda ili mradi hapa nimeweka bunduki, niko sawa. Na nikienda hapo nikiona kumekaa kugumu, fyatua nyoli ya mtu weka chini, na mambo yote yataenda sambamba. Ile kitu yenye hakuwa amelia rais ndani yake ni kuwa haendi kupishana na mtu mmoja ama wawili. Hilo ndilo halikuwa limemkuchia kwa akili kabisa. But anyway, watu wanaweza wakakucha wengi kiasi hicho ukiwa na bunduki na ukaweza kuwadhibiti.
Manake you are expecting wao hawana bunduki. So hapa ndio ngoma ilianza kuchezea vibaya. Na kwingine, DCI Njagi venye tunamwangalia na vile anafanya kazi yake, huwa ni mtu mwenye anapenda kufanya investigation ya ndani kabisa mpaka aweze kujua hii shida ni nini, ilianzia wapi, ililetwa na nini na nitaitatuaje. Hiyo kitu kwanza mimi nampendea hapo sana sana, maana kesi ikishafika kwake chua, yani ni yule mwenye atachimba yeye pamoja na Senior Dave hawana tofauti, maana Senior Dave na yeye kwa ile kuchimba chimba mpaka ajue kila kitu kilikuwa kina transpire hapa, ni nini kilichokuwa kinaendelea, na ile kuangalia angalia, kukusanya kusanya evidence kutoka mahali padogo padogo, yani kila kitu ambacho wewe unaweza ukakucha na macho yako ukaangalia ukaona si muhimu, kwake yeye kina umuhimu times 10, which is good. That is why nakumbuka Senior Dave akiwa kwa ile nyumba ya KDF aliangalia mpaka akaona rangi ya viatu, akauliza, hii rangi ya viatu inafanya nini hapa? Kwani huyu na KDF hakuwa hapo, tuseme yeye ndiye anapaka viatu rangi uko kuchimba. Sasa hiyo ndio mambo ya DCI Njagi. That is why inakuwa ni ngumu ukienda kwa ile kesi yenye inahitaji nguvu za kimwili. Kiukweli na ukweli, wacha tuseme sasa, walipoenda huko, kile kitu ambacho nilikuwa nimeongea mwanzo nikasema hapa nako Senior Dave, at least mumeona ile vita ambayo muko nayo. Wakaanza kwanza maombi, because mimi I only believe in prayers, na ninajua katika maombi everything is softened, kila kitu hata kama kile chenye tunaona ni kigumu kinarahisishwa. Wakaingia kwa maombi, wakaimba, wakaomba, ready for a mission. Kumbe ile mission yenye wanaenda kumeharibika. Kujaribu sasa kutumia ile bunduki yake DCI Njagi. Hey! Umewahi enda kwa nyuki mahali wanaishi? You know, unaweza ukaenda mpaka kwa nyuki, ile mzinga wa nyuki, ukasimama karibu hivi na mzinga wa nyuki, ukaangalia, hata ukachungulia kwenda ndani tu. Mimi nimewahi fanya hivyo. Nyuki watakuja wale security, wanakupita pita hapo, wanakusunguka sunguka, wanasunguka, lakini security iko imara na hakuna kitu watakufanya. Lakini sasa chukua kijiti, ingiza kidogo tu hivi, ama gusa ile mzinga kidogo, ama chukua moshi uleta tu karibu hivi, wasikie ile harufu ya moshi, ndo unapata wale maaskari wale wenye wanaitwa the soldiers, wenye wanalinda watatangulia kutoka tan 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 ta, na utaimba wimbo, sijui ni wimbo gani. That is exactly what has happened. Senior Dave walikuwa wamekabiliana na wale majangili vizuri in a good way. Pale tu walienda ku open fire. Hey. Lakini unajua sometimes huwa watu wanasema kile kitu ambacho ni kioga ndicho kilifika nyumbani vizuri. Yule mtu mwoga ataogopa yeye asiende mbele, arudi nyumbani akiwa safe. Lakini the moment umeweka courage kidogo ku press on, mambo yanayokungojea ni zaidi ya moja. Senior Dave wakajitia moyo, wacha watoe bunduki watumie, waweke mtu angalau mmoja chini. Hey, that is when watu Senior Dave walikuja kugundua kumbe tuko kwa territory ya watu tofauti, na hapa ni kwa wenyewe mahali tumeenda kufanya uchokozi. Wacha niseme ni uchokozi, japo kivyao wao walienda kuokoa ndugu yao, which is good. Manake chenye tunafanya hapa tunamtaka nani? Chambe. We want Chambe. Wao sasa wakaanza mbio hapo sasa ndio kukawa wale watu kumbe huko msitu ni kwao.
Huko ndio makao yao, ni wengi, ndio ikaweza kumsidi DCI Njagi. Wakamsakama bunduki wakachukua. Sasa wakisachukua bunduki kutoka kwa DCI Njagi, usachukua kila kitu. At least sema DCI Fred, hata ukimnyang'anya bunduki bado hujamnyang'anya mkono na mguu na nguvu. Hiyo nayo ako nayo. Chukua bunduki lakini bado yuko achaisha. Lakini Njagi umechukua bunduki, ile nguvu yenye ako nayo aisawasi, huwezi kuisawazisha pamoja na bunduki kwake yeye, ile imani yake. Oi Mungu, achapo mimi ninawaombea Mungu walinde, wabariki, wasaidie mahali waliko. Senior Dave, DCI Njagi. Eh? Maana what we want here is justice for Champe, justice for Mama Grace na watu wengine wale ambao wanahitaji msaada. Lakini sasa machangiri wamefanya the whole process inakaa a terrible mess. Chapo, what I'm telling Senior Dave is this. Senior Dave, kiukweli DCI Fred alikuwa ameona jambo fulani likitokea mbele yake, na kwa sababu ya security ya kazi yake, I know that is why aliamua kuhibernate tu kidogo, maana yule ni mtu mwenye ako na mambo mingi anafanya kazini kwake, kwake nyumbani, na tunamuona tu always. Sasa alikimbia kazi kidogo, lakini make sure tafuta DCI Fred ile masaa yenye atapata free, hata kama ni kidogo, achanganye effort ya DCI Njagi tupate kuokoa Champe. Lakini ile kitu yenye unafaa kujua, Champe yuko na ile hali yenye yuko nayo ako sawa, ila tu anataabishwa tu, lakini kumuua ndio hawawezi. Maana wao pia wanajua the moment watamuua, nyinyi pia mko na yule criminal wao, na nyinyi mtaua. Sasa hawawezi ua, maana wanataka pia criminal wao. So Senior Dave, make sure kwanza Champe amepatikana. Mnaweza hata mkatumia ujanja ya kumwambia wacha turelease huyu criminal wenu na nyinyi mtupatie Champe. Wakisawapatia, bora tu muone Champe yuko hapa, Elvis yuko, nyinyi nyote mmekamilika. Sasa hao watu mkishaenda kwa territory yao kama vile mlienda hiyo juzi, wacha kuenda kupigana kwao. Mkishafanikiwa kupata mmoja ama wawili, make sure mumerudi na wao tena, murudi hapo mpate wawili, mkuje na wao, ndio sasa afungwe vizuri, na si eti afungwe na kamba ya viatu kama ile ya juzi, kamba ya viatu, na mtu anafungwa t-shirt inafungwa na t-shirt ingine. Huo ni utoto. Mtu ataangalia anaona this is something which is not serious. T-shirt yenye anaweza akafanya hivi akafua kwa mapega akakuachia nguo akiendanga. So that is where the problem started. But I'm very sure Senior Dave, DCI Njagi bado hamjashindwa. Press on na ng'ang'ana hawa watu mkisasika yeye, don't kupembeleza hawa watu wasipembelezwe. Hiyo ndio ninakaa kuitisha na kulia hapa siku baada ya nyingine. The moment umeonea wale watu huruma, ukiwapembeleza, mwishowe watakugeusia kile kibao. Wakikigeuza kwao kwako wewe, you will face the music, you will dance the music vizuri sana. So watu wangu, jameni tu subscribe. Kuna video moto nazo jiandaa kukuletea tuweze kusongea mbele pamoja. Muwe na wakati mwema.